Ikiwa ni jitihada za kuunga mkono kauli mbiu ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuweka mji katika hali ya usafi, jumuiya zinazopambana na uchafuzi wa mazingira zimeamua kuondosha majaa katika maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar. Akizungumza katika harakati za usafishaji, afisa msaidizi wa jumuiya ya Zacca ndugu Rawihia Ali Abdallah ameeleza lengo la kusafisha katika eneo la Kinazini.
Usafi Hub, tukizungumzia Usafi Hub, tunafanya usafi kuondoa yale majaa ambayo labda yameshindikana, hayajaonekana. Kwa mfano eneo la Kinazini, eneo hili ni kwanza ni njia kuu ambao watalii wetu wanaweza kutuingizia pato, kwamba wanapita lakini katika mazingira ambayo hayaridhishi. Kwa hiyo sie tukaona Usafi Hub ni kuweza kufanya yale majaa ambayo hayajaonekana, kwamba yapo majaa lakini watu hawajaweza kuweza kuyafikia malengo yao, kuweza kuyasafisha. Kwamba sisi Usafi Hub ni programu hii ambayo tunatoa yale majaa ambayo yameshindikana ili kuweza kuweka mji wetu safi na kumuunga mkono rais wetu katika awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia ya Gulioni Bwana Hamimu Isa Makame ameiomba taasisi inayohusika na ubebaji wa taka kuweka mikakati mizuri ya kuziondosha taka hizo.
Najua juhudi kubwa hii hapa tunaifanya kuhusiana na uchafuzi wa mazingira. Hata mara nyingi sana katika vikao vyetu vya kawaida vya Alhamis kupitia taasisi nyingi hususan manispaa, basi tunatoa ripoti hizo na kusisitiza zaidi kwamba hatua zinazofaa zichukuliwe ili kudhibiti uchafuzi wa mazingira katika eneo hili. Unajua eneo hili sio kwamba wananchi wanaishi katika shehia tu. Kuna magari mbalimbali ambayo nyakati za usiku ndio wanakuja na tupa, imekuwa kama wanahisi kama labda hapa tuko Kibele, lakini sio Kibele, hapa tuko mjini. Kwa hivyo ni vigumu watu kama wale kuwahifadhi au kuwaona nyakati za usiku. Mara nyingi zoezi hili linafanyika nyakati za usiku. Ushauri wangu ni kuweka mkakati madhubuti tu wa kuondoa hizi taka kupitia kitengo ambacho kinahusika na shughuli hizi.
Naye mwanaharakati wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi Zanzibar ndugu Mahfudha Haji amefafanua lengo la jumuiya hiyo.
Leo hii tupo katika eneo la Kinazini katika kutekeleza moja kati ya program zetu ambayo tunaita kwa jina la Usafi Hub. Programu hii ya Usafi Hub ni kwa ajili ya kuweza kufanya interventions mbalimbali za kimazingira, lakini pia za mabadiliko ya tabia nchi kwa ajili ya kuweza kuitengeneza Zanzibar yetu kuwa Zanzibar kijani na ambayo itakuwa angavu, ambayo itakayokuwa ina uwezo wa kuweza kutambulisha na kuinua uchumi wa Zanzibar, hasa huu uchumi mpya ambao tunasema ni uchumi wa buluu. Programu yetu hii imejikita katika kufanya tafiti, kushauriana kwa pamoja na kupeana nasaha pamoja na njia za kuweza kutatua tatizo, lakini pia mwisho wake kuweza kuchukua hatua katika hilo tatizo lenyewe.
Nao baadhi ya washiriki katika zoezi hilo wamesema.
Kilichonisababisha mpaka kuja hapa kwanza ni tuseme kama ni uzalendo, kwa sababu mtu huwezi tu ukatoka kutoka sehemu moja kwenda nyingine kama huna kitu uzalendo. Kwanza kilichonisababisha kwa sababu naipenda nchi yangu na napenda swala zima la usafi.
Target yetu hasa katika programu yetu sisi ya Usafi Hub ilikuwa ni jaa lile pale kubwa, lakini sasa tatizo ilikuwa ni moja ambalo ni rasilimali vifaa. Hivyo tulikuwa sama tulitegemea tutapata vifaa vingi, lakini tuna kidogo vifaa tumekosa.
Wito wangu kwa jamii pamoja na serikali ni kwamba tujitahidi ni sisi wananchi kufuata maagizo ambayo yanatolewa na serikali. Serikali yetu hii ya awamu ya 8 inapiga juhudi kubwa katika kuhamasisha usafi wa mazingira, ikiwemo rais wetu ambaye amepanga hii siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi iwe ni siku ya usafi.
Kauli mbiu katika zoezi hilo, tunatafiti, tunashauriana na kuchukua hatua kwa pamoja. Nikiripoti ni mimi Salha Rashid, Riyadh TV.